Ufaransa bado mambo yanaendelea kuwa mambo, kunaendelea kuwaka moto, na hiyo ni mara baada ya zile vurugu ambazo zilitokea kabla ya mchezo wa fainali ya UEFA Champions League iliyokutanisha timu za Liverpool pamoja na Real Madrid. Sasa taarifa zinasema kwamba waziri wa mambo ya ndani nchini Ufaransa Gerald Darmanin amehojiwa kuhusiana na jinsi nchi yao ilivyosimamia fainali za ligi ya mabingwa katika wiki hiyo iliyopita. Waziri huyo anatuhumiwa kusema uongo kuhusu tabia zilizofanywa na mashabiki wa Liverpool wakati wa vurugu kubwa iliyozuka kabla ya mechi hiyo kuanza. Darmanin alitakiwa kufika katika mahojiano hayo akiongozana na waziri wa michezo wa Ufaransa Amélie Oudéa-Castéra ili kujibu maswali kuhusiana na vurugu iliyopelekea mashabiki wa Liverpool kurushiwa mabomu ya machozi na kupuliziwa pilipili wakati wakingojea kuingia katika uwanja wa Stade de France. Waziri Darmanin amelaumu machafuko hayo kwa ulaghai uliofanywa katika utengenezaji wa tiketi, huku akisema kuwa asilimia 70 ya tiketi zilikuwa ni bandia. Hata hivyo, vyombo vya habari mbalimbali katika taifa la Ufaransa zimepinga kauli hiyo ya waziri, huku zikisema kuwa ripoti zimeonyesha wazi kuwa ni tiketi feki 2800 tu na ndizo zilizofanikiwa kukamatwa. Haya, kule bosi wa Liverpool naye akawa amemshutumu waziri wa michezo wa taifa la Ufaransa akisema pia ameichafua Liverpool, amewaumiza kwa uongo ambao ameutengeneza baada ya waziri wa michezo wa Ufaransa kudai kwamba mashabiki wa Liverpool walikuwa ni chanzo cha vurugu hizo, na akasema kuwa ni wao ndio ambao walikuja na tiketi feki wakitaka kuingia uwanjani, kukasababisha vurugu na mabomu ya machozi pamoja na pilipili kuwa vimerushwa kwa mashabiki hao na kufanya mchezo wenyewe usubiri kwa takriban dakika 30 hivi na kisha kuruhusiwa kuchezwa. Mimi ni Harith Jaha.